Yes, nafikiri kwamba wengi walikuwa wakitamani siku kama hii hapa iweze kutokea, yani Kiduchu aweze kukutana na Mr. Pasali na Mr. Pasali aweze kukutana na Kiduchu. Sasa ni wakati wa kila mtu kumweleza kile kitu ambacho kiko kwenye moyo wake, yani sio muda wa kuficha ficha tena. Sasa Kiduchu asipomwambia ukweli Mr. Pasali ya kwamba anampenda atakwenda kumkosa mazima, na Mr. Pasali asipomwambia Kiduchu ya kwamba anampenda atakwenda kumkosa mazima, kwa sababu nafikiri umeweza kuona hali halisi inavyoendelea hapa kijijini. Ni kwamba binti ambaye anaitwa Kiduchu analazimishwa kuweza kuolewa na Roni. Sasa Mr. Pasali hapo anatakiwa achekeche akili yake. Tunatambua kabisa kwamba aliweza kufukuzwa kama mbwa na mama yake mzazi na Kiduchu. Sasa Mr. Pasali akiruhusu Kiduchu aweze kutoka kwenye mikono yake hapo, sidhani kama atapata nafasi ya kumuona tena, kwa sababu mama yake mzazi kule ameshakula vya watu. Hivyo basi anachotakiwa kufanya hapo, mimi ninafikiri ni kushika mkono wa binti moja kwa moja hadi kwenye gari na kusepa mjini bila ya hata kumuaga mama yake mzazi, kwa sababu akimpeleka dogo kule nyumbani sidhani kama dogo atarudi na Mr. Pasali huku mjini. Naam, wengi nafikiri wanatamani kuona hicho kitu kinapata kutokea hapo. Sasa nafikiri ni muda wa kutabiri ni yapi ambayo yanakwenda kutokea kwenye episodi ya 84 au episodi ya 85. Kwanza kabisa tumeona mama amefanya kitu cha kipumbavu, kitu cha kijinga cha kumfukuza bwana mdogo ambaye wanamuita Pasali bila ya kujua kwamba huyu huenda akaja kuwa mme wa mtoto wake ama mme wa binti yake. Sasa nafikiri kwamba hili ni kosa kubwa ambalo mama yake na Kiduchu analifanya. Yani kiufupi ni kwamba mali ambazo amekula kutoka kwenye familia ya Mzee Chuma baba yake na Roni zitakuja zimtokee puani, na hii hapa inatufunza moja kwa moja ya kwamba tusipende vitu vya bure, tujaribu kupambana hata kama hatuna basi turidhike kwa hicho kidogo ambacho tuko nacho. Sasa ukijaribu kuangalia mama yake na Kiduchu utafikiri kwamba ni kichaa na akili, kwa sababu anataka kumuozesha binti yake kwa watu ambao binti hajawapenda hata kidogo. Sasa ukijaribu kuangalia pia kwa upande wa pili utagundua kabisa kwamba mama anafanya hivyo kwa sababu amekula vitu vingi kwenye familia ya Mzee Chuma baba yake na Loni, na ndiyo maana anafosi sana binti Kiduchu kuweza kuolewa na bwana Loni japokuwa hajaridhia. Sasa ngoja tuone maamuzi ya binti ambaye anaitwa Kiduchu, kwa sababu tumeona kabisa Kiduchu ameonyesha dhahiri hajaridhia ama hajafurahia swala zima la kuweza kuolewa na Loni, na moja kwa moja tuliona aliweza kumfuata baba yake na Loni mwenyewe Mzee Chuma na kumwambia ukweli. Ila kitu ambacho nafikiri wengi mtakuwa mlicheka sana ni kwamba yule mzee ana swaga za kizamani sana, yani kiufupi ni kwamba angekuwa ndo Loni sidhani kama angempata binti ambaye anaitwa Kiduchu. Hivi unawezaje kumtongozea mwanao halafu unaanza kusema eti nilimpa mama yako mashamba, sijui tulimpatia mama yako nini, tuliwasaidia sana familia yako? Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mzee ameaibisha ukoo wake, yani kifupi ni kwamba wenzake hawatongozi hivyo. Tuachane na hayo, hayo hayatuhusu. Jambo kubwa zaidi ni la Mr. Pasali, hapo atafanikiwa kuondoka na binti ama hatafanikiwa kuondoka na binti. Sasa twende tukaangalie utabiri wa mambo ambayo yanaweza yakatokea kwenye episodi inayofuata. Sasa kabla ya kutabiri, niombe tu kwamba uweze kusubscribe kwenye channel hii hapa, comment, like video hii, share video hii kwa watu mbalimbali, lakini kikubwa zaidi ucomment kuhusiana na mambo ambayo unafikiri yanaweza kutokea kwenye episodi ya 84. Unafikiri kwamba baada ya Kiduchu kuweza kukutana na mtaalamu bwana Pasali ataongea nini? Ni kitu gani ambacho atamwambia Mr. Pasali? Kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Kiduchu alikuwa amemisi mno Mr. Pasali, na Mr. Pasali pia alikuwa amemisi sana binti ambaye anaitwa Kiduchu. Nafikiri mimi hapo ni kwamba kitu ambacho kinakwenda kutokea, Mr. Pasali anaweza akakatongoza kabinti ambako kanaitwa Kakiduchu. Sasa hiyo ni option ya kwanza, lakini option ya pili ni kwamba binti ambaye anaitwa Kiduchu huenda akamwambia ukweli Mr. Pasali ya kwamba anampenda, Anampenda. Na moja kwa moja tukumbuke chanzo kilichoweza kusababisha binti ambaye anaitwa Kiduchu kutoka kule mjini ilikuwa ni kesi ya kufanya mapenzi na kabwana mdogo fulani, japokuwa sisi tunatambua kabisa kwamba hakuna kitu chochote kilichoendelea kati ya Kiduchu na kale kajamaa, ulikuwa ni mchezo tu ambao Lydia aliweza kuucheza. Naam, hapa kitu ambacho tunatakiwa kukizungumzia zaidi ni swala zima la mama yake na Pasali pamoja na mkwe wake, nikimaanisha kwamba binti ambaye anaitwa Lydia. E bwana, hivi hizi ni mboga ama ni dawa? Huenda Lydia alikuwa sahihi ya kwamba haya ni majani ambayo yanafaa kuliwa na mnyama ambaye ni mbuzi. Sasa kitendo alichokifanya Lydia ni kitendo kizuri kwa mama au ni kitendo kibaya? Mimi ninafikiri kwamba alifanya kitendo kizuri kwa sababu ukijaribu kuangalia hizo mboga sio mboga za kula, hizo zitakuwa ni dawa. Sasa kitu ambacho nafikiri amezingua Lydia ni kwamba alikuwa ameanza vizuri sana kuweza kuzitupa zile mboga, lakini amesahau kwamba mama hana chakula. Moja kwa moja nafikiri kitu ambacho alitakiwa kukifanya ili ionekane kabisa kwamba ametenda wema hata kidogo, aweze kuingizwa kwenye kitabu cha watenda wema, alitakiwa basi ampe mama akanunue kamsosi, lakini ndo hivyo tena, roho mbaya itamuua huyu mama huyu Lydia. Naam, lakini pia nafikiri kwamba itakuwa ni njema zaidi kama Mr. Pasali atarudi nyumbani haraka iwezekanavyo, kwa sababu mambo yanakwenda kuwa magumu sana kwenye upande wa mama yake. Atakuja kumkuta anaumwa ugonjwa wa madonda ya tumbo akichelewa, kwa sababu mke wake Lydia sio mwanamke ambaye anaweza kumlea mama mkwe wake hata siku moja. Sasa isee, hapa mke Pasali alipata. Kama ni mke hapa alipata. Yani sijawahi kuona mke mjinga kama huyu. Unajua kuna wakati mwingine nafikiria hata kama ni maisha ya kuigiza huku uraiani anatokea ujue, yani kuna watu ambao wanaishi kama Lydia, yani kuna wake ambao ni hawajitambui hata siku moja. Kwa hiyo nafikiri kwamba utapata kitu cha kujifunza kupitia episodi hii hapa ya 83. Naam, nikwambie tu kwamba nisiwe na maneno mengi ya kukwambia. Hii hapa ni Amaa Films na endelea kunifuatilia kwa sababu uchambuzi pamoja na utabiri wa matukio ya episodi mbalimbali yatazidi kutoka hapa.